Yeah, habari, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana nakuja kuzungumza na wewe kuhusiana na ishu ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, ikimhusisha Beatrice Mwaipaja, lakini pia Martha Mwaipaja pamoja na binti huyo Joan ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja, na zimekuwa zikizuka stori nyingi sana kuhusiana na familia hii kugombana pale ambapo Beatrice alipokuwa akiweka hadharani juu ya ndugu yake Martha Mwaipaja kuwa kwenda kinyume ama kwenda tofauti na familia yake, kwa maana ya kumtelekeza mama yake licha ya kuwa ni mwimbaji mkubwa mwenye mafanikio maarufu, lakini amekuwa hatoi ushirikiano ama huduma kwa mama yake mzazi ambaye ni mama yao mzazi Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja. Lakini hata hivyo wameonekana kutokuwa na maelewano mazuri kati yake yeye na ndugu yake, na maneno yamekuwa mengi sana. Na mwanadada ambaye amekuwa akisanua ishu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, namzungumzia Mange Kimambi, leo hii mapema ameweza kuruka live kupitia mitandao yake ya kijamii ikizungumzia Instagram pamoja na TikTok. Aliweza kuruka live TikTok na kuzungumza vitu vingi sana. Mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Mange Kimambi pale ambapo anapokuwa anatoa taarifa zake juu ya masuala mbalimbali, ameweza kuligusia hili pia nalo la Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja na Joan. Na Mange Kimambi ameweza kulizungumzia hili mara baada ya kwanza kutusanua na kusema kwamba, nikimnukuu hapa, Mange Kimambi amesema kwamba Joan kwanza si mtoto wa Martha Mwaipaja, ila yuko pale kama kivuli juu ya maagizo fulani ya kishetani ambayo alikuwa ameyaingia huyo Martha Mwaipaja. Mange Kimambi akaendelea kwa kuzungumza na kusema kwamba huyo Joan ambaye yeye mwenyewe Martha amekuwa akisema ni mtoto wake ama ni binti yake, hii ni kuficha tu kivuli, lakini ukweli ni kwamba Joan anasimama kama mume wa Martha Mwaipaja. Na hizi skendo zimekuwa zikizungumzwa mara kadhaa kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia watumishi. Tuliona baadhi ya wachungaji wakizungumza hilo kuhusiana na ukaribu wa Martha pamoja na huyo binti ambaye anasema ni mtoto wake, lakini Mange Kimambi ametusanua na kusema kwamba huyo si mtoto wake, ila ni mtu ambaye amekuwa akisagana naye, kwa maana Joan yeye ndiye mume alafu Martha ndiye mke, na hili linapelekea kitu ambacho Martha kumuheshimu Joan na kumnyenyekea tofauti na ambavyo kama mama na mtoto wake ilivyo, na inasadiki kwamba Martha hana kauli juu ya Joan ambaye ndiyo binti wa Martha, au sio bwana? Joan ambaye pia ameweza kurekodi video akiwa anaonekana amelewa na kuzungumza vitu vingi sana ambavyo wadau wengi ama watu wengi wameshindwa kumuelewa na kumtupia maneno kwamba huyu binti itakuwa hayuko sawa na kwa nini atumie kilevi na vitu kama hivyo. Ndipo hapo walipoweza kuhusisha moja kwa moja uhusiano huu wa kimapenzi kati ya Joan Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja ambaye ndiye mama yake. Lakini pia maneno yakazidi kuzungumzwa na Mange Kimambi kuhusiana na Martha kuto kuisaidia familia yake, na Mange amesema kwamba haya ni maagizo kutoka sehemu ambazo yeye amejiunga ili kuweza kupata pesa, lakini pia umaarufu na vitu vingine. Watu wakaweza kuhusisha na mambo ya Freemason na vitu vingi ambavyo Mange Kimambi ameweza kuvizungumza kupitia live yake ambayo ameiruka kupitia mtandao wa TikTok pamoja na Instagram. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea hizi habari ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa muda mrefu sana. Kwa hili ambalo Mange Kimambi ameweza kulizungumza juu ya hili sakata ambalo linaendelea kati ya Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja na mtoto wao Joan Mwaipaja. Wewe ukiwa kama mdau una lipi la kuzungumza na hiki kinachoendelea? Mama mzazi wa Martha Mwaipaja amekuwa akizungumza mara kadhaa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia hata baba mlezi wa familia hii ambaye Yeye pia naye amekuwa akionekana akizungumza mara kadhaa kupitia vyombo mbalimbali vya habari juu ya sakata hili ambalo linaendelea, ambazo skendo zote hizi zimekuwa zikimhujumu ama zikimshutumu Martha Mwaipaja juu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. La viongozi wa dini mbalimbali nao wameweza kulitokeza ama kujitokeza kuzungumza juu ya swala hili, na wapo viongozi wa dini ambao wako nchini Kenya na wao wameweza kuzungumza na kusema kwamba wanazo siri na wanazo video zikiwaonesha Martha Mwaipaja pamoja na binti huyu Joan wakiwa wanafanya yao, wakiwa wanafanya vitendo ambavyo ni vya usagana, na maanisha kusagana, wengine wanasema kusodoma, au sio bwana? So mambo ni mengi, muda ni mchache, na hii ni Perfect Bongo TV. Nikuachie muda wewe wa kuweza kutiririka comment, kuweza kutiririka maoni yako juu ya swala hili ambalo limekuwa likizungumzwa kwa kina na kujadiliwa na kuzua mjadala kupitia mitandao ya kijamii, na wewe uweze kuzungumza una kipi cha kusema juu ya hili, na uweze kutueleza kile ambacho wewe unahisi ni maoni yako. Hili wimbi kwanza la watu kuingia katika mapenzi ya jinsia moja limekuwa ni kubwa sana. Nataka nisikie na wewe ukisema kwenye uwanja wa comment, na pia ili sakata la Martha Mwaipaja pamoja na binti yake Joan, lakini pia ugomvi wa Martha pamoja na Beatrice Mwaipaja. Hawa ni ndugu kabisa waliozaliwa baba na mama mmoja, lakini wamekuwa wakifanya kazi ya kumtumikia Mungu kwa maana ya kuimba nyimbo za Injili, na leo hii wameweza kuzuka katika mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuweza kuwa na bifu zito kiasi ambacho kuvuana nguo na kuzungumza siri zilizokuwa za ndani kabisa juu ya sakata hili ambalo limekuwa likiendelea. Nikuachie wewe nafasi hii sasa uweze kutiririsha komenti yako hapo chini na utakuwa umetisha zaidi. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari, matukio na story kemkem ambazo zinatokea hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kulike, kushare video hii, lakini pia kutufanya kuwa nambari moja kwa kuendelea kudondosha komenti yako na kutoa maoni yako juu ya hili swala ambalo limekuwa likiendelea huko mitandaoni. Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja pamoja na Joan ambaye ndiye binti wa Martha Mwaipaja, mama mzazi wa familia hii, ameweza kuzungumza mengi sana, lakini pia wadau mbalimbali pia nao wameweza kuzungumza vitu vingi sana, na watu wa dini ikiwemo wachungaji na watu mbalimbali maarufu pia wameweza kulizungumzia hili swala. Nataka nisikie na wewe ukisema una kipi cha kuzungumza juu ya hili ambalo Mange Kimambi ameweza kulisanua na kuweza kuliweka wazi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Je, kuna ukweli wowote hapa? Martha Mwaipaja amekuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja na binti huyu Joan, ama ni story tu za Mange? Nataka nisikie pia ukisema juu ya hili na utakuwa umetisha zaidi. Perfect Bongo TV, we are perfect.